Kulingana na Mbadi, majina hayo matatu yameafikiwa na yameidhinishwa na vinara wa NASA.
NASA has already agreed on three names, and that is Aisha Jumwa, Gladys Wanga, and Mutula Kilonzo Jr.
Hata hivyo, kulingana na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, tayari chama cha Wiper kimewasilisha jina lake mbunge wa Borabu Ben Momanyi, suala ambalo Mbadi amekana vikali.
Wiper wrote a letter and attached serious documents, and you need to get those documents. And one of the documents, the chair of Wiper, Professor Kivutha Kibwana, was the coalition agreement.
He is the leader of majority. I am the leader of minority. He needs to respect my position. I respect his. I have not gone to ask who should represent Jubilee.
Suala la Momanyi kutemwa likipelekea wafuasi wa Wiper katika kaunti ya Nyamira kuandamana na kupinga hatua hiyo.
Ben is being shortchanged from the post of Public Parliamentary Service Commission.
We want to tell Raila Amolo Odinga that Ben Momanyi is not a frog in that party.
Huku viongozi wa NASA bungeni wakidai kwamba wamekubaliana kuhusu majina atakayohudumu katika tume ya PSC, kizungumkuti kinachowasubiri ni jinsi watakavyoshawishi bunge la kitaifa kupitisha majina hayo tatu. Kwingineko, barua aliyoandika Miguna Miguna kuwakashifu David Ndii na Norman Magaya imezua tumbo joto katika kambi ya upinzani. Katika barua hiyo, Miguna Miguna amekashifu mkurugenzi mkuu wa NASA Norman Magaya kwa kufanya kazi na serikali ya Jubilee kuhujumu muungano huo, ikiwa ni pamoja na kupokea shilingi milioni 30 kutupilia mbali kesi iliyopinga kuchaguliwa kwa Mike Sonko kama gavana wa Nairobi. Hata hivyo, kinara wa NASA Raila Odinga ametupilia mbali madai hayo ya Miguna na kuyataja kama visingizio visivyostahili kuaminika. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.